Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, naomba siku ya leo tena nikualike katika madarasa yangu ambayo naendelea kuyatoa ya kuwafundisha na kuwajengea watu uwezo pia wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Bidhaa zozote zile ambazo unaona zinatengenezwa viwandani, hata wewe leo ukipata knowledge hii au ukipata elimu hii utakuwa na uwezo wa kutengeneza mwenyewe. Sasa siku ya leo tunaenda kuangalia kitabu kinachoitwa Ujasiriamali ni Ajira. Kitabu hiki nimeandika nini ndani yake? Kitabu hiki cha Ujasiriamali ni Ajira nimeandika procedure zote kuanzia A to Z kuhusiana na utengenezaji wa sabuni za magadi, yani process zote zile, aina gani ya mafuta ambayo unatakiwa kuyatumia kwenye utengenezaji wa sabunizamagadi, lakini pia caustic soda, namna gani naweza nikaiandaa kuwa caustic solution, baada ya kupoa inachukua muda gani nimeandika, lakini pia baada ya kupoa nitatakiwa kuipima kwa kutumia hydrometer, lakini pia natakiwa kuapply caustic solution iliyopimwa na hydrometer inayosoma Baumé ngapi, ili nisitengeneze sabuni ngumu inamchubua mtumiaji, au nisitengeneze sabuni ambayo ni laini ikachelewa au kutokuganda kwa wakati. Kwa nimeandika katika Ujasiriamali ni Ajira. Sikuishia hapo, nikawa nimeandika sabunizamiche, miche kama white wash, miche kama jamaa. Kwa unaweza ukajifunza au ukajipatia Ujasiriamali ni Ajira na ukajifunza pale ulipo. Aina ya mafuta, mfano sabuni ya mche yenyewe unaweza ukachanganya mafuta mawili tofauti. Unaweza ukachukua mise, lakini pia unaweza ukatumia mawese ambayo yametolewa rangi. Lakini pia humo ndani nimeandika aina kuu mbili au njia kubwa mbili za kuonyesha au kukuelekeza namna na jinsi rahisi ya kuyasafisha mafuta ya mawese kutoka kwenye ile rangi nyekundu na kuwa rangi nyeupe. Kwa hiyo nimeandika njia ya kwanza na njia ya pili. Utajipatia kitabu, utakutana na hivyo vitu vyote humo ndani, utajifunza vipimo ambavyo vinatakiwa, ratio kati ya caustic solution na ratio ya mafuta, uchanganyaji wa ratio ya mafuta, sodium silicate nita apply kiasi gani, glycerin nita apply kiasi gani, rangi pia kama utapenda sabuni zako ziwe za rangi unaweza uka-apply pia. Na sabuni inakatwaje, maandalizi ya box la kugandishia sabuni, vyote utakutana navyo kwenye kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Lakini pia nikaendelea nikaandika sabuni tiba. Tunafahamu kuna sabuni tiba za aina nyingi. Kuna nimeandika ya mlonge, nimeandika sabuni tiba ya aloe vera, nimeandika sabuni tiba ya mwarobaini, nimeandika sabuni tiba ya asali na mawese, nimeandika sabuni tiba ya aloe vera pamoja na mwani. Kwa vyote nimeandika. Kwa karibu ujipatie kitabu. Baada ya hapo pia nikaandika mafuta ya mgando, utengenezaji mwanzo mpaka mwisho, procedure zote, vipimo. Miliki kiwanda chako utajipatia popote pale ulipo. Nitakutumia kwa njia ya hard copy, lakini pia nitakutumia kwa njia ya soft copy. Kwa hiyo karibu kwa mawasiliano zaidi tuwasiliane. Nitumie message WhatsApp kwa hizo namba ambazo unaziona hapo kwenye display, then nitakupostia kwa wakati na mimi nitakuwa active. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Ujasiriamali. Ninawaalika na kuwakaribisha zaidi popote pale mlipo. Kama huja subscribe basi nakualika usubscribe, like, ushare, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana, nitayapokea, nitayasoma. Karibu sana, nawakaribisha.